Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir na tupo kwenye aya ya 10 kwenye sura hii ambayo inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib wal 'amalu salih yarfa'u walladhina yamkuruna sayiati lahum 'adhabun shadid wa makru ulaika huwa yabur. Wallahu khalaqakum min turabi thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja wama tahmilu min untha wala tadau illa biilmihi wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umri illa fi kitab inna dhalika ala Allahi yasir. Ni aya ya 10 na aya ya 11 ya sura hii. Tumeona katika darasa lililopita umuhimu wa laiza na tukaona vipengele mbalimbali ambavyo vinasaidia na vingine ambavyo vinaweza kusababisha kukosekana hiyo iza. Vingine vinasaidia kupatikana na vingine vinakosesha. Na katika jumla tulizungumza tusema udhaifu wa imani na katika kitu ambacho kinaondosha nini ile iza, utukufu au nguvu zinapotea. Na lalala tutatazama katika baadhi ya alama za udhaifu wa imani na kuweza kujiepusha nazo ili kuweza kunyanyuka katika imani. Naam. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla hatujaingia katika nukta yetu hiyo, tumalize kipande cha aya ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salih. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokea au inapanda kwake neno zuri, kalima tayyib, analipokea na amali njema vile vile anafanya nini? Anazinyanyua daraja. Sawa. Na katika amali zote, ikiwa ni amali za jaware, za viungo, au amali za nini? Amali za moyo, anazinyanyua daraja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka kwa kama nilivyosema, kwa sababu ya nini? Khairi ile ambayo inapatikana katika amali zile. Sawa. Alkalimu tayyiba, neno zuri, sadaka. Kwa hivyo Allah analipokea. Na tunaona hapa kwamba neno zuri halina nini? Yaani ukitoa neno kama neno zuri huna hasara. Sio akasisitiza hapa kwamba halina hasara. Japo siku hizi watu wanauza maneno yao, bahati mbaya. Au sio Mwislamu? Wanauza watu. Mtu akikuelekeza kitu kizuri basi atataka ufanye nini? Sio baashishi tu. Anataka ingekuwa baashishi pia jambo. Anatoa nyingi. Consultant watu wengine tena sio ile wakawa make anakunyang'anya hasa kwa sababu ya neno lako. Au anaona kama ni share make mnashiriki katika hali ile. Sawa. Make bora ingekuwa wewe kwamba kakushauri akachukua ile ya ushauri, lakini yeye anataka wa nini? Ni sehemu ya umiliki wako, kwa sababu mimi ndo mwambia. Sasa mimi ndo baraka mshauri anaweza kushauri katika mambo ya kinini kitaalamu, fanya kwa ukatumia bidii katika kutengeneza pale, unampa chake, au sio? Lakini yule mwingine anataka yeye ndo anaona ni sehemu ya yule mmiliki, kwa sababu kakupa rai, kama si mimi asingefika kule. Ala. Sasa kwa hivyo hapa ndo penye nini? Penye mushkila. Tufahamu jamaa, hapa ndo penye mushkila. Kwa hivyo lakini neno zuri halina nini tumesema? Halina uzito katika kulitoa. Umelikusanya, umelitoa, unalipewa kwa mwenzio, Allah analinyanyua, kwamba analipokea kwa maana hiyo, analipa hadhi kalima tayyib. Tumefahamiana sawa? Kwa hivyo vitu vizuri vyote vinakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Vitu vizuri vinakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vibaya vinakurejea wewe mwenyewe. Ndio maana yake. Havina maana kwamba havitambulikani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinatambulikana kwa sababu yeye ni nini? Ndio kila kitu. Lakini akikwambia kwamba anavipokea hivi, na maana hivi kaviingiza katika nini? Katika milki yake ya vitu ambavyo anavipenda. Akikurejeshea wewe mwenyewe, na maana ile halipendi, si lake. Allah haridhii kufru, haridhii fuska. Kwa hivyo unapofanya fuska, unafanya machafu mengine yote vile vinakurudia wewe mwenyewe. Sasa ikikurudia wewe mwenyewe jambo, ina maana hapa wewe utakuwa kwenye nini? Kwenye hali ngumu, kwa sababu imekataliwa. Sasa na wewe umekuwa pahala umejikaza, pengine umepewa kazi uifanye, ukaifanya ile kazi, ukaongeza unataka wewe mwenyewe, mwisho unarudi kwa alokabidhi ile kazi, unaambia kazi yako tayari, anaiangalia, anakuambia vipi? Hapa hapa sita, hapa hapa sipo, hapa sipo. Wewe umefanya bidii chungu nzima, ameikataa chungu nzima. Au sivyo? Wewe umemwendea Sheikh Ali ukakwambia nataka studio ya aina fulani hivi na nini, alafu umekwenda kufanya unavyotaka, Sheikh Ali utakubali? Utaikataa kwa sababu pengine itakuwa haina alivyotengeneza mwenyewe sio soundproof, mfano alivyofanyia, au sio? Wewe umemwekea vipimo kwamba sauti isitoke nje, au sivyo? Wala isiingie sauti. Sasa wewe umetengeneza vitu lakini sauti inapenya kwa nje, atakubali Sheikh Ali? Japo umefanya ma decoration nzuri, umeipamba vizuri, anakuambia vyote havinisaidii kitu mimi. Tumefahamiana? Kwa hivyo kwa Allah havendi vitu ovyo ovyo, kuna kwenda vitu ambavyo viko ni jamaa, vina uzito, vina usahihi, ndio vinapokewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-amalu salih ndio yarfau, ananyanyua daraja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Al-amalu salih, na amali njema vile vile. Wengine wakasema al-amalu salih yarfau al-kalmu tayyib, na amali njema inanyanyua neno zuri vile vile. Kwa hivyo kunyanyuka kwa neno zuri kunatokana kunyanyuka na nini? Amali njema. Tumefahamiana? Pia wao wamekuja katika na rai kama hiyo katika kutafsiri maana. Sawa. Na bila shaka amali njema za mtu inapelekea mtu kuwa na nini? Kuwa na kauli njema. Au itakuwa tofauti bana mtu ambaye awe na amali njema alafu asiwe na kauli njema. Si haiwezekani. Au sio? Ukiwa na amali nzuri na maana utakuwa na maneno mazuri vile vile. Na hapa ndipo panapo jambo muhimu kabisa. Siku zote tujitahidi katika hapa kwamba tukiwa na amali nzuri, basi amali nzuri zetu kwa sababu ya nini? Sababu ya sisi kuwa na kauli njema. Lakini kwa huna amali njema pia utapoteza na kauli, kwa sababu vitu vile vinakwenda pamoja. Kila mmoja kinamtegemea nini? Mtegemea mwenzake. Sasa wewe aje mtu mwizi mwizi tu atakuwa na kauli nzuri? Kishazoea kubaka baka vya watu huko. Na akija hata kuomba pia atakuwa hajui kama anataka kuomba kitu, kwa sababu si hana amali njema. Atakuja msikitini akwambia nimekuja hapa na shida zangu. Ala, wewe msikitini pale hapo kuja kutoa shida zako hapo. Au sio? Mimi nakuja na shida zangu hapa. Sasa wewe hapa msikitini umekuja kwa shida zako. Msikitini watu wanakuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ibada.
Hapo tuanza kushtukizia. Vipi jamaa, na maana akiwa hana shida kesho atakuwa haji msikiti. Na tunaona matapeli wote ni watu ambao washazoea kuibia watu sana, wanakuwa na sasa wanakwenda katika mali kauli zile kwa nini za kijanja janja, sababu tapeli ni sehemu ya wizi vile, au sio? Kutumia mdomo, piga kisha shindwa kwenye kutumia vitendo, anageuka kwenye mdomo. Kwa hiyo zama hizi hali, kwa hivyo amali njema muhimu zinatengeneza na maneno mazuri vile vile. Tufahamu jamaa, tujitahidi katika amali njema kadri ya mtu uwezo wake, sawa. Lakini amali katika hapo walladhina yamkuruna sayiat, lakini wale ambao wanafanya makri, wanafanya ujanja, wanafanya kedi hizi makri kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya maovu, lahum adhabun shadid, wana adhabu kali. Sawa. Na huyo mwenye amali mbaya naye anataka anyanyuke kwa amali zake mbaya, anadhani kwamba zitamnyanyua amali mbaya, kama zitamnyanyua yeye mwenyewe, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azifanye nini? Azipande kama kusema, au sivyo? Au hakuna watu wanaweza kunyanyuka kwa amali mbaya? Yeye mwenyewe binafsi mtu anafanya, watu wanafanya ujanja mbalimbali, anajiona apanda hadhi, lakini hadhi ile ni baina yake tu peke yake, kwa Allah itambulikani. Tufahamiana? Kwa Allah itambulikani. Kwa hivyo amali kwa itambulikani kwa Allah ina maana habaa nini? Habaa mansura, umefanya kazi ya ziada tu, huna unachokipata. Kama tulosema mfano, kama mtu aliyokufanyia kazi akafanya za ziada sizo alizotakiwa, haikubaliki, tarejeshwa yeye mwenyewe, au sivyo? Ndio maana katika dini tukataka tuwe madhubuti tunapofanya hata zile ibada zetu na mambo yetu tuwe madhubuti. Mtu asije akafanya matendo hayamo katika ibada akaitakidi kwamba haya kwenye nini? Kwenye ibada. Fa huwa rad, na tarejeshwa yeye mwenyewe, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, atakayefanya jambo ambalo halipo, yani halina maelekezo ya dini ya sheria, halina maelekezo, basi fa huwa rad, atarejeshwa yeye mwenyewe. Kwa hivyo ina maana atakuwa halipandi. Na ndio maana atakuwa tuwe madhubuti tunapofanya vitu siku zote, tutazame, je, hivi vipo katika usahihi? Sio vina, yani unajua kuna vitu sio unavifanya tu kwa nia njema. Nia njema wanasema haini ni watu wengine halalishi jambo, sio? Sasa ukafanya wewe kwa nia njema kikawa ni kosa, au sio? Lazima iwe nia njema na halafu iwe na kuna nini? Kuna usahihi katika ile jambo, au sio jamaa? Lazima kuna usahihi na nia njema na usahihi. Kwa vyote hivi vitu vile vitu lazima viwepo. Nia njema ufanya na usahihi katika ile jambo. Umekusudia kufanya jambo la kheri, litizame, je, hili na usahihi vile vile. Unaweza kuwa na nia njema wewe ukaona huyu mwanamke anapata shida katika maisha yake, anapata shida, mjane, au sio? Na kweli shida, kweli ana shida na watoto na nini. Sasa wewe nia njema kwa ndo akamsaidia, lakini hukumuoa, ukamweka tu kama kimada tu hivi, lakini unamsaidia chakula na nini. Nia njema umemsaidia, lakini shara imekubalika hapa kwamba wewe mfanye kama wewe ni mtu uko starehe naye kwa sababu unamsaidia, lakini usimuoe. Mimi sikuowi, lakini nitakuwa nyumbani na nini, nitakuwa pamoja naye, nitakusaidia kila kitu. Nia yako njema kwamba msaidie, lakini je, sheria yako imekubalika?
Tumeona kwa nia njema lazima iende na nini? Na usahihi katika pale pengine. Usahihi ndio swala muhimu. Sawa. Na mambo chungu nzima tunaona wakati mwingine. Kwa hivyo wanafanya yamkuruna sayiat lahum adhabu shadid. Sawa. Na siku zote makri, yani vitimbi wanaofanya watu kwa ajili ya kuzuia dini, kuudhi watu, basi Allah Subhanahu wa ta'ala anasema makru ulaika huwa yabur, na hizo vitimbi vyote vile vinapotea. Sawa. Kwa maana kupotea haviwasaidii kitu. Yani mtu anayefanya vitimbi, anayefanya ujanja katika masala, hayamsaidii ule ujanja, kwa sababu ujanja unapotea. Batili haiwezi kubakia siku zote. Batili haibaki, lazima itaondoka, kija haki itachukua nafasi. Kwa hivyo ujanja hauna faida katika masala. Sawa. Wale walikuwa wakitumia vita kupambana na Uislamu hivi, wakaua watu, wakaleta mafikira mabovu, fikira hichi zote zimefanya nini mwisho? Zinaporomoka na Uislamu ndio unakuja juu. Kama tunavyoona hali sasa katika ulimwengu. Uislamu umekandamizwa kipindi cha kati hapo, watu hawana nafasi, mafikra ya kikomunisti yameingia, mafikra ya kijamaa, na ulimwengu wote umezongwa ulikuwa. Socialism hiyo imeingia ikavuruga watu. Nchi za Kiislamu zote zilivurugika hizo, kuanzia Syria, wapi huko Misri na nyingine Yemen, zote takriban huko kaskazini ya Algeria, zote zilikuwa zimezongwa na usasa na mafikra yaliyoingia katika dunia hayo. Lakini ifika pahala nini, zote zimeyeyuka kidogo kidogo, watu wamerejea, wamefahamu Uislamu. Na wale makufari hawakudhania kwamba utarejea Uislamu katika baadhi ya nchi. Hivi hawakudhania kabisa kwamba utarejea Uislamu. Zilipokuwa nchi za kina Tunisia hizo na Algeria walipokuwa wamezikamata na wakaingiza usasa, wakaingiza magharibi, watu wakawa wamejisahau kabisa. Hawakutarajia kwamba zile zitakuwa zina nini, zitakuwa na nafasi ya Uislamu. Sasa zimerudi, imetoa watu sasa hivi mufakirina, watu wa maulama chunguzi makubwa kubwa. Sasa hiyo ndio Uislamu ulivyo. Sawa. Kwa hivyo kedi hazichukui nafasi. Kedi lazima zije. Kama ingekuwa kedi zinasaidia, ingesaidia Makureshi walioamua kupiga vita Uislamu, au sio? Tangu mwanzo, tangu watu watatu wawili ndio kwanza wanaanza, au sivyo? Kwanza unaanza Uislamu, Mtume sallam na Nabii Khadija na Abubakar na nini na Ali, hao tangu wakati huo. Sawa, tangu wakati huo ndio kwanza tutasema Uislamu mchanga. Unapiga vita kila pembe. Anasimama Mtume sallam huko anapingwa, anafanya hivyo, anapigwa masahaba zake. Unakwenda unasonga mbele kidogo kidogo, fikra inapokewa, watu wanafahamu dini, unaenea Uislamu mpaka anahama Mtume sallam anaweza kwa Madina. Hakuna nguvu iliyozuia mpaka umeenea katika mashariki al-ardh wa magharibi. Sawa. Sasa hii ndio haki. Sawa. Kwa hivyo bila shaka inahitajia bidii vile vile kurejesha hali bora, inahitajia bidii kwa sababu wanabomoa na wao wanabomoa. Sawa sawa, na kubomoa ni rahisi kuliko kufanya nini? Kuliko kujenga. Ndio maana kwa tupige kazi kubwa. Kubomoa ni nini? Rahisi kuliko kujenga. Tukiambiwa uvunje jengo hili dakika, Leta kijiko hapo lino wala pa tabu jamani, baada ya muda hapo utaona hapana chochote hapo. Lakini angalia kujenga. Kwa mfano chungu nzima. Tumebomoa soko ile pale leo mwaka mzima hatujatia hata msingi. Au si kweli? Kuonesha kwamba kujenga nini? Ni kuzito kuliko kubomoa. Pengine unahitaji mchoro hii, unahitaji hichi, pengine design hii, ukae pengine design kweli itafiti pale. Unahitaji muda. Angalia ukata mti wewe. Jiti lote ile pale, mti ulayo ile pale limekatwa, Msela analishuhudia linakatwa. Sanga imechukua siku mbili. Kwa wingi saa kasrobo kutoka matawi mengi, au sio? Lakini ule upande wote ufike kama vile ulivyofika. Ha? Miaka mingi. Kwa hivyo kubomoa siku zote.
Kupima pale na yale yapo.
Eh? Kila upo. Kubomoa sote ni rahisi kufanya nini? Kwa maana kujenga kuna kazi kubwa. Kujenga kuna nini? Kuna kazi kubwa. Na kujenga watu vile vile kuna kazi kubwa. Kwa hivyo anayekubomolea watu unajua anakupa kazi ya nini? Kazi ya ziada katika kutengeneza watu hao. Na kubomoa watu ndio hatari zaidi hata kubomoa jengo. Au sio? Sasa wewe angalia, wewe unajenga, wewe mmoja mmoja natosha kuvunja kile ulichokijenga. Je, iko nyuma yako kuna alfu hadim, kuna wavunjaji elfu. Hata yani mtu mmoja anatosha kuvunja jengo, au sio? Kule mjini alikuwa kule nani yule toli yule akipewa kazi kujenga anavunja wakati mwingine. Namkumbuka yule refu refu mrefu yule. Akipewa kuvunja vunja wakati mwingine nyumba lambo.
Kuleta lambo.
Allah arhamu. Ona anavunja pengine jengo. Na alimali. Je, angekuwa yule kuna watu 1000 au watu 100 wanavunja jengo lile, itachukua muda kumalizika. Lakini angalia, kwa hivyo anayekubomolea watu anakupa kazi ya nini? Kazi ya ziada kutengeneza watu wale. Si rahisi kuwarejesha kwa siku mbili tatu. Kwa hiyo tujitahidi watu wetu wasibomolewe na makufari. Na tutajitahidi vipi? Kuwatengenezea zile mazingira ya imani, kuwatengenezea watu kuwa na nguvu katika imani zao, wapate iza na kuondosha kila vitu ambavyo vinaweza vikaleta nini, vikapelekea kupatikana udhaifu wa imani. Na udhaifu wa imani ni sababu ya misiba na mitihani yote inayoikumba jamii. Sawa? Yaani misiba na matatizo ambayo tunaipata katika jamii yote yanatokana na nini jamaa? Yanatokana na udhaifu wa imani kwa jamii na mtu mmoja mmoja. Na unakujaje udhaifu wa imani? Udhaifu wa imani unakuja kwa mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya nafsi ya mwanadamu, ndani ya nyoyo. Kwa sababu nyoyo kila zikuwa mbali na dini na tamaduni za dini ndo zinazidi kuwa dhaifu. Unapokuwa mbali wewe na Qur'ani na Sunna na vitu vingine za tamaduni za dini yako, na maana unajenga moyo uliokuwa nini? Uliokuwa dhaifu. Kwa sababu sisi nguvu zetu zipo kwa Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio nguvu zetu. Sasa kila tunapokuwa mbali katika kuzifahamu zile nguvu na kuzitumia, tatizo. Kwa sababu sisi wakati mwingine tunaradidi tu, yani tunakariri vile vitu, sio kufahamu na kutumia. Kuna tofauti kabisa. Tunaposomeshwa hadithi hapa kwenye darasa ya hadithi, tumesoma hadithi, au sio? Je, tumehifadhi? Mfano tumehifadhi, tukiulizwa na shekhe tunaisoma, imetosheleza? Sasa wengi tuko katika hivyo, tunakariri vitu, na ndio maana wakati mwingine malumbano makubwa katika misikiti, kama masuala chunguzi, masuala ya imani, haya masuala ya sifa na nini, kuna malumbano makubwa, lakini sio utekelezaji wa vile vitu.
Tukuta watu wanabishana katika rahma la shistawa na nini kadha kadha, vinatoka vipovu pande zote mbili, kila mmoja anataka kuthibitisha vile anavyoamini, lakini katika utekelezaji imemsaidia nini? Sawa. Je, ile tauhidi kivitendo imekusaidia nini wewe? Sasa si hatutaki, haitoshelezi kwamba mtu anakariri. Inachotakiwa zaidi nini? Utekelezaji wa ile tauhidi katika maisha kwa kila siku. Sawa, athari za imani katika maisha ya kila siku ndio inayotakiwa. Vipi na kujengea wewe imani iliyokuwa iko juu, sio imani dhaifu. Hiyo ndio nachotaka. Unasoma hadithi ikufundisha nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anapozungumza kuhusiana na man la yarham la yurham, asiyehurumia hahurumiwi. Sawa, asiyehurumia hahurumiwi. Unafahamu vipi katika maisha yako kila siku? Hiyo ndio, sio kukariri. Mtume amesema man la yarham la yurham, basi tatbiki. Sawa, tatbiki ile ndio ambayo ndio ilokuja katika mwanzo, ndio yarfau Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipa hadhi zile nini, ananyanyua zile tatbiki ya katika masala. Ukisoma katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yazuru maridha, anatembelea wagonjwa, ayuraqi thiyaba, anatia kiraka pengine nguo yake. Nini unafahamu katika utekelezaji? Unaweza wewe nguo tu ikaungua tu pengine na pasi ukatia kiraka ukaivaa, sawa, lakini uko unasema kila wakati kana yuraqi thiyaba. Tumeona umefika pahala wewe itaqi nara law bishiki nini mshiki tamra. Kweli umeweza kutekeleza kwamba kujiepusha na moto japo kwa upande wa yatende katika vitendo. Talabul ilmi, sasa sisi tunakosa ile nini, ile tatbiki, implementation, ile ndio tatizo letu. Sasa ndio tunapokwama. Kwa hivyo udhaifu wa imani tunasema unatokana na mabadiliko yanayotoka ndani ya nini, ndani ya nafsi za watu, na nyoyo zinapokuwa hazina umadhubuti ndio inakuwa tatizo. Lakini nyoyo safi ziko madhubuti hizi ndio zinakuwa ndio nyoyo za peponi. Kwa hivyo hizi zamani ndio nyoyo ambazo zimekuwa zimejaa, inakuwa tunahesabu kwamba zimejaa nini? Imani. Alama za udhaifu wa imani, alama za udhaifu wa imani zipo mbili tatu. Kwanza, kuingia kwenye maasi, mpaka mtu akaona maasi ni kitu cha kawaida. Sawa, ili tatizo katika jamii, unaingia katika makosa mpaka unaona makosa nini? Haya makosa ndio kawaida. Unaingia katika rushwa mpaka unaona kama hujapokea rushwa huja nini? Nitaishi vipi bila rushwa? Anaingia mtu katika ulevi mpaka anaona kama bila ulevi ataishi vipi? Sawa? Zina itakuwaje mtu asizini? Na jamaa, kila ukienda katika maasi unastashili, unaona unarahisisha, na unaona kwamba ni mepesi, na unaona kwamba ni vitu vya kawaida. Kosa moja, maasi mamoja tutazame mfano sote sisi hapa kama hatujaona ya kawaida. Kuvaa, nani anashtuka sasa hivi? Hata sisi sote tuliko hapa. Nani katika sisi anashtuka kuona wanawake kuvaa vizuri? Eh? Hatushtuki sana. Kweli si kweli? Ni jamii haishtuki. Watu kuona kwamba hawavae, hawajistiri, hatushtuki. Kwa sababu gani? Nifika pahala ishazoeleka.
Fukwe zile watu kwenda wake na wake kwa kiume, kike kwa kiume fukweni kuogelea, na watoto wa kike wale pale, wanaume wapo pale pale. Mwanzo ilikuwa nini? Tunaikataa, tunaipinga, lakini mwisho tunaona nini? Sala kawaida, mazoezi. Nenda mazoezi ya viungo, sio kataze watu kuna viungo. Tufahamiana. Sasa makosa ndio yanapokuja hivyo. Na maasi ili yawe na nafasi lazima kwanza yazoeleke kwa watu, yaonekane vitu kawaida, ndio yanakuwa na nafasi zaidi. Ndio maana watu jamii ya Kiarabu kabla Uislamu imeua nini? Imeua watoto wa kike ikawa inafukia. Kwa nini? Limeonekana kwamba nini? Jambo la kawaida. Kama kuwa mtoto wa kike utakuwa wewe unashangaliwa maana kwani kupunguza watoto wa kike, anazaa watoto wa kike kila wakati. Sawa. Na watu wengine wanaabudia mang'ombe huko wapi India na ndio mwanzo hivyo hivyo mwanzo. Unaanza kidogo kidogo watu. Sawa. Wale wanaoita wa binadamu wanyama wale sasa wanaovaa wanaojifanya kama wanavaa ngozi za simba na nini, afu anatembea mbwa anatembea barabarani. Mwanzo watu walikuwa kipinga pinga, wanacheka. Sasa kila mmoja anaona nini? Anaona ni fashion. Kwa hivyo maasi ya katika jamii yanaanza kidogo kidogo na kufanywa kwamba yaonekane cha kawaida ndio inayotakiwa ili yabakie. Unaondosha ile nini? Unaondosha haya basi. Kama masanamu yale ya biashara. Nafikiri tumalize kipengele cha pili, muda ushakwisha. Moyo kwa mzito na kwa unazuia uongofu. Sawa, moyo kwa mzito na kwa unazuia nini? Unazuia uongofu. Hii ni katika kipengele kingine ambao ni alama nyingine sababu nini za udhaifu wa imani. Thumma kasat qulubu min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Sawa, qaswatul qalb, moyo unakuwa mzito hau mpaka unakuwa una upinzani na khairi. Kuna watu wanapinga khairi jamaa, au sivyo? Waislamu wenyewe wakati mwingine wanapinga masala ya khairi. Nataka kupinga watu hapa, bana, mnaonea watu bana, watoto mnataka watu wavae maguo tu mashungi na nini. Mnataka watu wasiende katika kumbi za starehe na nini. Moyo ushakuwa nini? Ushapata resistance. Sawa, ukubaliane na masala ya khair. Sawa. Kukosa kufanya ibada vyema. Yaani unafanya ibada lakini sio vizuri, unafanya tu vile vile kama unaondosha njiani. Hii ni katika alama ya nini? Ya udhaifu wa imani. Maana unafanya tu wewe kwamba ndio nasali tu. Au unafunga unasema yo Ramadhani tunafunga tena nitaweza na tena sita itakuwa vipi? Au hasemi watu? Wanasema watu Ramadhani tunafunga tena nitaweza wapi sita? Sasa hii ndio unakuwa tunasema unakosa itqani katika kufanya ibada. Unakuipa ibada nini? Ufanyi vyema ibada. Unakuwa hutafakari katika ibada yenyewe, wala huna tadabbur, huna mazingatio. Kwa hivyo inshallah tumalizie hapa kwa leo, tutakuja kuendelea na vipengele vingine hivi vya alama za nini za udhaifu wa imani katika darasa yetu ya kesho. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam wa jazakumullahu khair.